Ni katika misa ya ufunguzi na kufunga hija iliyoongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambaye pia ni Rais wa Utume wa Fatima Ulimwenguni, Mhashamu Gervas Nyaisonga, ambapo katika mahubiri yake amewaalika waamini kutambua makuu ya Mwenyezi Mungu kupitia Mama Bikira Maria. Aidha, katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu iliyoambatana na kilele cha hija iliyofanyika katika kanisa la hija parokia Mwanjelwa, mvua kubwa ilinyesha ikiashiria ishara na majibu ya maombi ya mahujaji.
Ukarimu wake kuhusu Mama Maria na kipaji chake cha kutoa hisia zake kwa ile analoamini. Sasa tujifunze na tumshukuru Mungu kwa hilo. Jana nilisema uwepo wake ni muujiza, mkasema ni utani. Sio utani. Kitu kikubwa kama hiki kikiisha vizuri, tusiseme ni nguvu zetu wenyewe, hata kama tulipanga na kupanga, lakini naona Mungu anachagua, anasema padri mmoja atoke kule Kayanga, mwingine atoke Songea, mwingine atoke Mbeya, mwingine atoke majimbo mengine, na baadaye tukio zima linafanikiwa. Lazima tukubali.
Askofu Mkuu Nyaisonga amemwalika mkurugenzi wa miito Jimbo Kuu Katoliki Songea, Padri Nicodemus Mbano, ambaye ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa viongozi wa vyama vya kitume kuwashirikisha watoto na vijana katika utume.
Hakika hakuna kushindwa katika mahangaiko yetu, na Mungu atatujibu, atatujibu kama tulivyojibiwa leo. Niwaombe na tuombee tunaporudi, tutengeneze sana mbinu na njia tuwapate watoto waongezeke kwenye utume wao.
Tumaini Habari pia imezungumza na mahujaji walioshiriki katika hija hiyo.
Namshukuru sana Mungu, nasema asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Lakini kwa namna ya pekee namshukuru Mama Bikira Maria, mama yetu, msaada wa Wakristo, aliyetenda yote haya, kwa sababu najua ni afya ya wagonjwa. Na Mwenyezi Mungu ana makusudi na kila mtu. Kwa hiyo kama makusudi ya Mungu hayajatimia, bado ataendelea kukuweka na utaendelea kumtumikia. Kama alivyosema Baba Askofu, nilikuwa na hali ngumu, lakini watu wakaniomba, niligombea udiwani na nikapata, na katika miaka 5 nimefanya makubwa.
Huku juu mlimani tumepata misa, tume nini, tumeungama. Kwa kweli ni neema ya pekee ambayo hatukutegemea. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Toka jana kulikuwa na neema, mvua imenyesha, basi tunajua tumevuna neema.
Hija hiyo imejumuisha njia ya msalaba pamoja na sakramenti ya kitubio na kuhitimishwa na misa takatifu. Mary Yuda, Tumaini Habari.